Katika kusherehekea miaka 20 ya kuwa kwenye mziki wa Bongo Flava, at Official Alikiba amezindua rasmi redio yake ya Crown FM na TV, yani Crown TV TZ, kama sehemu ya mafanikio ya kuwa kwenye game ndani ya miaka hiyo 20. Hafla hiyo ambayo ilifanyika usiku wa kuamkia leo wakati Alikiba alipokuwa akizindua redio yake mpya pamoja na TV, na hii ikiwa ni miongoni mwa mafanikio aliyopata kwa muda wa miaka 20. Alipozindua redio yake na TV yake Crown, huku ikiwa ni miongoni mwa mafanikio ya miaka yake 20 akiwa kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, Alikiba amewashukuru watu wengi kwa kuweza kumpa sapoti na mambo mbalimbali. Lakini pia wataalamu wa mambo wanasema ukimkabidhi Ommy Dimpoz show yako ya stand up comedy basi itakuwa mikono salama, kwa sababu Ommy Dimpoz ni automatic comedian. Je, unakubaliana na wataalamu hawa kwa hichi alichokifanya Ommy Dimpoz kwenye usiku wa miaka 20 ya Official Alikiba? Lakini unaambiwa mmiliki wa Crown TV na Crown FM, yani Official Alikiba, ametoa burudani kwa wageni waalikwa waliohudhuria tafrija yake ya kusherehekea miaka yake 20 akiwa ndani ya muziki wa Bongo Flava. Hapa amepiga ngoma live kwenda mbele. Lakini pia kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni baada ya Dulla Makabila kumuona Engineer Hersi kwenye tafrija ya Official Alikiba kusherehekea miaka 20 ya kuwepo kwenye muziki wa Dulla, amekiri wazi kuwa akiwaona watu wa mpira huwa anapata hasira sana, na ndipo Dulla Makabila alivyopiga ule wimbo wake ambao ulizua sintofahamu na kuonekana kwamba anampiga kijembe Haji Manara. Sasa hayo ndio mambo ambayo yaliweza kutokea katika usiku huu ambapo ulihudhuriwa na watu wengi akiwemo Engineer Hersi Said, lakini Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, lakini Waziri wa Sanaa, Habari na Mawasiliano Nape Nnauye na wageni mbalimbali ambao waliweza kufika katika tafrija hiyo ya usiku wa Alikiba alipokuwa akizindua redio yake pamoja na TV. Lakini kitu ambacho kingine kiliweza kuwavutia watu wengi ni baada ya kuona Kings Music wakiwa kwenye ubora ule ule baada ya kuperform wimbo wao ambao waliweza kuimba na mtu mzima Alikiba. Hicho ndio ambacho kiliweza kujiri katika ukumbi huo. Mimi nikwambie tuendelea kuwa karibu na sisi Father Media ili uwe mtu wa kwanza na wa karibu wa kuweza kupata info zote ambazo tunakuwa tunaziachia kila wakati.